Naam, tunaendelea na vidokezo ambapo wakazi wanaoishi kando ya fuo za Bahari Hindi katika kaunti ya Kwale wamehimizwa kuacha kutupa taka kiholela ili kufanikisha usafi wa bahari na kusababisha uchafuzi na madhara kwa viumbe wa baharini. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi la uokotaji taka la mwisho wa mwaka kusini mwa pwani katika eneo la Tiwi, washikadau wa mazingira wamedai uchafuzi wa bahari umezidi kwa kiwango kikubwa, huku plastiki zikisemekana kuwa nyingi zaidi na hatari kwa samaki na binadamu. Zoezi hilo litashirikisha mashirika ya kijamii na kampuni zaidi ya 26 chini ya mwamvuli wa International Coast Cleanup ili kuhakikisha fuo za Kwale zinakuwa safi. Wakati wa uzinduzi huo, kilo 446.2 za taka zilikusanywa.
So kama leo tulikuwa tunaelimisha watu vile watagawanya taka kutoka kwao nyumbani na pia vile watazuia taka kwenda kwa bahari. Sasa kama mashirika tumetengeneza publicity materials na tumewapatia, watadividing hizi waste na wataweza kuita buyers wakuje ndio wanunue hizo waste.
Tunaambiwa mwaka wa 2050 tusipochunga, wanasayansi wanatuambia kutakuwa na tani kama 900 million metric tons ya plastiki ukilinganisha na samaki 850 million metric tons. So kutakuwa na plastiki nyingi baharini kuliko samaki.
Na serikali ya kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na shirika la USAID imezindua mpango wa miaka 5.